Watu wengi wameweza kushtushwa na hizi taarifa ambazo zilizoweza kutufikia sasa hivi na ambazo zinazoenea sasa hivi mitandaoni ni kuhusiana na hili penzi la bwana mkubwa ambaye ni Marioo pamoja na Paula. Hatimaye yale ambayo aliweza kutabiri Babalevo leo hii bwana yanaweza kutimia. Ni kukumbusha tu kwamba hawa wawili Paula Masanja, Paula Kajala pamoja na Marioo wameweza kupata mtoto mmoja ambaye ni Amala. Sasa issue kubwa ambayo iliyopo sasa hivi ni kuona bibi Paula kuweza kulalamika na kukosa amani kabisa katika mahusiano yake. Ni kipi ambacho kinachomfanya anakosa amani katika hayo mahusiano? Endelea kustay tuned katika hii channel yetu pendwa ya Bizoza Media. Tuliona bwana mkubwa ambaye ni Jumalokole kwa upande wake aliweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na hili swala la bibi huyu ambaye ni Paula Kajala. Sasa kitu kikubwa ambacho kinamuumiza bibi huyu Paula Kajala ni kuhusiana na tabia ambazo akizionyesha bwana mkubwa ambaye ni Marioo. Tunakumjua kwamba bibi huyu Paula sasa hivi yuko analea, lakini Marioo ameshaanza kubadilika kabisa. Marioo ambaye yule ambaye mlikuwa mnamjua ni mpole na mstaarabu, sasa hivi amechachuka, amekuwa limao. Bwana, ishu kubwa inavyosemekana kwamba Marioo sasa hivi halali nyumbani. Ya kisingizio kikubwa anasema kwamba analala studio akiwa anafanya kazi, lakini uhalisia si hivyo. Inaonekana kuna sehemu ambayo anayolala na ni kwa mwanamke. Sasa kitu kikubwa ambacho Paula ameweza kufunguka ni kusema kwamba mwanaume gani ambaye hajali familia yake, hajui watu wameshindaje, hajui watu wamekula nini, akitoka asubuhi yeye kurudi ni siku inayofuata. Hichi kitu kiukweli kinaniumiza na najuta ni kwa nini niliweza kuingia kwenye mahusiano na bwana mkubwa huyo. Wengi walikuwa wanajua kwamba mimi na enjoy sana kwenye hili penzi, lakini kiukweli ni mateso tu na najuta ni kwa nini niliamua kuweza kuzaa naye. Kiukweli hichi kitu kinaumiza sana. Lakini pia tuliona mama mzazi ambaye ni wa Paula kwa upande wake aliweza kufunguka kwamba binafsi yeye hakuweza kutegemea kwamba bibie Marioo angeweza kubadilika hivi, kwa sababu ni mwanaume ambaye msikivu na mwenye utulivu na ana heshima pia. Sasa ni kitu gani ambacho kilichoweza kumkumba na kuweza kuitelekeza familia yake na kuweza kutokulala kabisa nyumbani? Baada ya Paula kuweza kunipigia simu kunieleza changamoto zake, kiukweli sikuweza kumwamini hata kidogo, na nikamwambia tu kwamba wewe ushamchoka mtoto wa watu, ila uhalisia wa mambo baada ya kuweza kufuatilia ni kweli kabisa ambacho alichoweza kukizungumza bibie Paula. Kiukweli inaumiza na inasikitisha. Kwa upande wa baba yake mzazi ambaye ni Paula, yeye binafsi amesema kwamba huacha tuendelee kumpatia muda, huenda ataweza kubadilika, ila kiukweli mtoto wangu kwa sasa hivi yuko anapitia maumivu makubwa na mazito ambayo hayawezi kuelezeka. Marioo ameweza kubadilika kwa kiasi kikubwa sana na kwa muda mchache sana. E bwana, wengi wameweza kuumizwa sana na hichi kitu, na kuna wengi ambao waliweza kufurahishwa kwa sababu wengi walikuwa wanatamani kuweza kufunga hii ndoa, huu uhusiano wa Marioo pamoja na Paula uweze kufa, kwa sababu Paula yupo kimaslahi na bwana mkubwa ambaye ni Marioo. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi kwa upande huu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.